Na Wakenya kutoka jamii zisizojiweza msimu huu wanaendelea kupata tabasamu nyusoni mwao baada ya kupokea vyakula miongoni mwa bidhaa zingine kutoka kwa wahisani pamoja na kampuni mbalimbali kuhakikisha wanaungana na wananchi wengine kwenye sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Washikadau kutoka kaunti ya Vihiga katika kampuni ya uchimbaji migodi ni miongoni mwa waliohakikisha kuwa wakazi wa wadi ya Maragoli wanapokea vyakula miongoni mwa bidhaa zingine. Huku haya yakijiri, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya uchimbaji migodi alidokeza kuwa wameanza mpango wa kusaidia wanafunzi waliokalia mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE ili wajiunge na kidato cha kwanza mwaka ujao.
Kwa wakati huu tuko na furaha, Kitigu wamepatia wamama wazee chakula. Tuko na furaha sana, Kitigu waendelee kufanya kazi. Tulikuwa tunasema ni watu wabaya na kumbe ni watoto wazuri, watu wazuri. Waendelee kuajiri vijana yetu kazi. Asanteni.
Shadrack Kondego kutoka kijiji cha Inanga. Tunapongeza kwa kupatiwa Christmas na wote waliokusanyika hapa kujumulika kwa hii mpango, tunawashukuru. Mungu awaongeze masiku wapate kusaidia wasiojiweza.
Kwa majina naitwa Samuel Jogoo, manager Kitigu Resources Limited. Ningetaka kuchukua hii fursa kwa kukaribisha hawa majirani wetu. Hawa ni mama zetu, baba zetu, na hii ni baadhi ya zile ahadi kama kampuni na ile mikakati tuko nayo kuanzisha kusaidia ama kugive back to community. Moja yao ikiwa food program kila mwezi kwa wale watu wazee wamezidisha miaka 65 kwenda juu. Ingine okay, pia ni Christmas, hata kwa wengine wamebahatika leo kama kijiji tumeongeza idadi na ni furaha kwao ukiona venye tuko nao wengi, na ningeomba hata serikali ile mpango ilikuwa ya food program ya wale watu wazee iendelee. Okay, kama kampuni tuna mambo mingi sana tungetarajia kufanyia kijiji. Ya kwanza ni kuwapea maji safi ya kunywa, na tushaanza hapa nje, tushaanza kuwapea maji safi, clean water for drinking, na tutaendelea kueneza kwa kijiji nafasi kama kwa shule tunaweka maji, ndio hiyo area wanapata maji. Kitu ingine ni sponsorship like bursaries. This coming January tuko na hiyo program kuanzisha kusaidia wale watoto walifunzu vizuri hii mtihani ya darasa la nane, tuwasaidie, na tutakuwa tukisaidia like bursary ya one year. Every year tutakuwa tukitafuta idadi ya wanafunzi wenye waliperform vizuri kwa hizi mashule za jirani na tunawapea kama bursary. Kuna hii program ya mabarabara hizi feeder roads hizi dogo zenye wanapita kama chochoro chochoro hivi, hizo pia tuko na hiyo program ya kupanua.